Ndugu mgeni rasmi, tunakukaribisha katika uzinduzi wa madarasa ya watafuta njia kanisa la Adventista Namanyere. Tunaomba ridhaa yako.
Heshima. Sawa. Niko nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Bwana ni mwema.
Msafara wa mgeni rasmi pamoja na viongozi wengine wote ambao wameambatana pamoja kwa ajili ya zoezi la uzinduzi wa madarasa. Kikosi kinachofuata ni kikosi cha walimu wa vijana wetu ndani ya kanisa. Kikosi cha tatu zoezi hili la uzinduzi wa madarasa.
Sisi wavumbuzi, nyumbani na mbali, sisi wavumbuzi, twafunzwa daima kuwa waaminifu kama Yesu siku zote. Sisi wavumbuzi.
Kiongozi wa chama cha watafuta njia.
Heshima kulia, toa.
Tafuta njia shujaa, watumishi wa Mungu na tuaminifu kwa upole, kweli na safi. Ujumbe kwa ulimwengu, kweli huweka huru. Mfalme Mwokozi arudi kwako nami.
Heshima kulia toa. Wimbo wa vijana wakubwa.
Mashahidi wa Yesu, chama kizuri chenye kusudi kubwa, inatupendeza vijana wa kiume pia wa kike. Mashahidi wa Yesu. Amani nasi tunaitunza katika kazi, sisi hatuogopi. Yesu ametutuma leo tutangaze Injili yake. Mashahidi wa Yesu.
Bwana ni mwema wakati wote. Mbarikiwe sana washiriki na waumini wa kanisa la Namanyere. Leo tuna tukio muhimu na makini katika kanisa letu, tukio ambalo litavuta mioyo ya wengi na hata wanachama wale ambao wamekuwepo kwenye chama na hata wale ambao hawakuwepo kwenye chama. Sasa leo ni muda wao au ni muda wetu sasa kuanza chama rasmi. Tunapozungumzia induction, tunamaanisha induction ni neno la Kizungu ambalo linamaanisha inducting. Inducting tafsiri yake ni kuingiza. Sasa induction ceremony kama warusha matangazo wetu wanavyotuonesha, maana yake ni kuingiza wanachama wapya ndani ya kanisa, sio Chadema, sio CCM. Wanachama wapya ndani ya kanisa, vyama vyote vinne ndani ya kanisa letu: chama cha wavumbuzi, chama cha watafuta njia, chama cha mabalozi na chama cha vijana wakubwa. Leo ni tukio mbashara hapa kanisa la Namanyere mjini. Bwana ibariki sana. Bila shaka nimekuja kujitambulisha hapo awali. Nipende kumshukuru mchungaji wetu wa mtaa Pastor Mbarazi kwa kuwa na moyo wa kuwa na vijana karibu. Mtumishi wa Mungu, Bwana akubariki sana. Ninajua unaandaa wasaidizi wako wa hapo baadaye. Wengine wamezoea kusema vijana wa leo ndio kanisa la kesho. Mimi nasema vijana wa leo ndio kanisa la leo, kwa sababu wasipojifunza leo, kesho hatujui kama watajifunza. Huenda wakawa wameanzisha vijiwe vya vya bonanza huko mtaani. Badala ya kuja kanisani, wao watakwenda kwenye bonanza. Kumbe kanisa la kesho ndilo la leo. Watoto wetu wa leo tuwategemee kuwafundisha kwa maadili ya kesho. Bwana awabariki sana.
Mara baada ya viongozi pamoja na wahusika sasa ambao watatusaidia katika zoezi hili la uzinduzi wa madarasa kutambulika, ni muda mzuri sasa wa kupata machache, na baada ya hapo programu zitaanza. Kama alivyosema katibu wa idara ya huduma za vijana kwa kanisa la Adventista Sabato jimbo la Ziwa Tanganyika, Master Robert Kabola, kwamba leo tunafanya tukio maalum la kuingiza wanachama wapya, lakini pia Master Kabola, kuna wanachama wengine wa zamani tunahitaji kuwa update. Ninapozungumzia kuwa update, maana yake yani tuwakumbushe kwamba wewe ni mwanachama, ingia kwenye chama, uingie kazini kufanya nini? Kufanya kazi ya Mungu. Haleluya. Sambamba na hilo sasa, kuna mambo machache ambayo nitazungumza. Nitatumia kama dakika 2 au 3. Tunapaswa kuangalia nini idara ya huduma za vijana hasa ndani ya kanisa la Adventista Sabato. Jukumu lake kubwa ni nini kwetu sisi hapa Namanyere? Nini tunapaswa kufanya? Je, tutakuwa watu wa matukio au tutakuwa watu wa kuishi hivi kwa maisha yetu yote? Sasa tunapaswa kulizingatia hilo na kulifahamu kwamba tunalo jukumu sasa la kuingia kazini, kufanya kazi ya Mungu, kufanya kazi ya utume na kuwabadilisha wale vijana ambao tunakaa nao majumbani, tunakaa nao mashuleni, tunakaa nao kazini na maeneo mengine ambapo tunakutana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni jukumu la kila mmoja, sio jukumu la mzee wa kanisa. Mama Ellen G. White, kitabu cha ujumbe kwa vijana, ukurasa wa 29, maneno machache anasisitiza. Anasema kanisa linakosa nguvu ya kusambaza utume kwa sababu vijana waliopo ndani ya kanisa hawajajitoa kikamilifu kufanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe vijana wakitumika vizuri wanaweza kuwa ni tunu ya kusambaza Injili kwa kasi, hasa katika ulimwengu huu wa sasa wa kidigitali. Kwa hiyo sasa, wewe mzazi ambaye uko hapa, kijana wako yupo ndani ya kanisa, hakikisha unashirikiana naye vyema. Hakikisha unatoa sapoti ya kutosha kwa kijana wako, ili kwa nafasi yako wewe umefanya nini? Umemaliza. Haleluya kanisa. Sije kafika hatua mwisho unaambiwa wewe umeshindwa kuingia kwa sababu kijana alihitaji sare akafanye kazi ya utume, haukumnunulia sare. Bwana Yesu asifiwe. Haukumnunulia dhana za kujifunzia lesoni. Haleluya kanisa. Vitu vidogo vidogo ambavyo vinaelezwa katika maandiko matakatifu ndivyo vitakavyotukwamisha kwenda wapi? Haleluya. Niwaombe sasa wazazi pamoja na vijana wetu, tunaposhirikiana kwa pamoja na kuungana kwa pamoja, tutakuwa mfano wa kina Gideon, tutakuwa mfano wa kina Samuel, tutakuwa mfano wa kina Yeremia. Hao wote niliwataja walipokea wito kwa wakati tofauti tofauti, lakini wakiwa rika la nani? La vijana. Haleluya kanisa. Yeremia alisema yeye ni mtoto, si ndio? Lakini Mungu alimwambia nini? Akina Musa walipata visingizio vingi, nina kigugumizi. Na tunajua yule jamaa alikuwa mkali kweli kweli, lakini alifanya kazi ya nani? Akianza kutengeneza mazingira akiwa kijana mdogo. Sasa katika kanisa letu la Waadventista Sabato Namanyere tunao vijana wa matabaka tofauti tofauti, na hilo ndio tukio tunaloenda kulifanya. Tunao vijana wa miaka 4 mpaka 9, na madarasa yake yataelezwa wazi wazi na vijana wa umri huo leo. Sasa kila mmoja anajifunza kwa nyakati zake, na tunao viongozi. Kwa hiyo viongozi wanapofanya sehemu yao, wazazi tufanye sehemu ya kwetu kuweza kuwabadilisha vijana wetu. Haleluya kanisa. Tunacho chama cha watafuta njia miaka 10 mpaka 15, nao wana madarasa yao, wana mambo mengi ya kujifunza kweli, wakifundishwa na hii timu ambayo tumeiandaa toka mwaka jana mwezi wa 11. Bahati nzuri mchungaji wetu wa mtaa taarifa nayo, na tunaomba sana Master Kabola, kwenye kambi letu la field tutaleta vijana. Tumeondolea hofu, tumefanya mitihani ya kutosha, Tumefanya majaribio. Kwa hiyo leo wataanza kazi rasmi kufundisha vijana wetu baada ya kuona sasa wamemaliza mahitaji ya awali ya namna gani wanaweza kuwafundisha vijana ndani ya kanisa. Kwa hiyo kambini tuna jopo la walimu ambao watatusaidia na naamini watahitimu na kuvishwa pini za Master Guide. Kwa hiyo hao nao vijana miaka 10 mpaka 15 wana sehemu yao ndani ya kanisa. Nilikuwa sijui, nilikuwa nafikiri mara ya kwanza kwamba mtu mzima ndio anabatizwa pekee. Ukirudi kwenye kozi ya msingi ya chama cha watafuta njia, kumbe umri mzuri wa kubatizwa ni miaka 12 mpaka 13. Ndio umri mzuri. Kijana analipenda kanisa kweli kweli. Haleluya kanisa. Baada ya hapo ndio mtaanza kupata wazee wanapata changamoto. Bahati nzuri mzee wa kanisa hapa ana ushuhuda. Watu wanatembea kwenye darasa la ubatizo miaka 2. Yaani yeye mpaka anakuwa sasa ni mzoefu. Yaani anakuwa anapokea wageni anatoa, anapokea wageni na kutoa. Kumbe msingi ulianza kuvunjwa wapi? Akiwa bado kijana mdogo. Tunalo pia tunacho chama cha mabalozi miaka 16 mpaka 21. Nao wana mambo yao ya kujifunza. Wao huwa wanajifunza moduli 7, wana mada 20 za kujifunza, lakini wakijifunza kikamilifu kwenye zile moduli 7 kuna uinjilisti ambapo wanafanya uinjilisti kwa vitendo. Kwa hiyo tukiandaa vijana wetu vizuri, hasa hawa miaka 16 mpaka 21, tunaandaa viongozi wazuri ndani ya kanisa hapo baadaye. Haleluya kanisa. Zile lawama za baadaye, mbona mzee wa kanisa tuliyemteua hatumuelewi? Hamuelewi kwa sababu hakuandaliwa awali. Tunaye mzee wetu wa kanisa kijana anafanya vizuri. Mimi mara ya kwanza wakati namuona anatangaza matangazo ya kanisa, nikajua, maana nilikuwa napenda sana kukaa baka benchi kule. Nikajua ni mtu fulani wa makamo, lakini kadri nilivyokuwa nikimsogelea naona mbona kama tunalingana huyu jamaa. Lakini ndio mzee wa kanisa. Haleluya kanisa. Kwa hiyo tunatamani sasa tuwe na viongozi wa namna hii. Pia tunao vijana wakubwa ndani ya kanisa ambao tunawaita youth adults. Awali walikuwa wanaitwa Adventist nini? Youth, si ndio eh? Kwa hiyo wale ambao wameshakalili AY, sasa hivi tuko YA. Haleluya kanisa. Na leo tutaanza kutambua rasmi kwamba ni YA. Hawa jamaa awali ilikuwa mpaka miaka 35. Lakini baada ya kurudisha nyuma madarasa mawili ya chama cha wavumbuzi, darasa la kondoo mdogo pamoja na ndege wa awali, nao wakapunguzwa miaka. Sasa hivi ni miaka 22 mpaka mingapi? 30. Haleluya kanisa. Nao leo tutafanya nini? Tutawafahamu. Kwa hiyo mliokaa huko, akisimama Master Kabola hapa na mchungaji, nadhani mtaitika wito, mtasogea tu. Nafikiri hapa ni mbali. Mtasogea, tutaona kumbe bado nahitajika ndani ya kanisa. Haleluya kanisa. Lakini sambamba na hilo tunacho chama cha PCM ambapo sasa kinashughulika na kampasi za umma. Kwa hiyo tunao wanafunzi chuo chetu cha Bakita. Je, vijana ndani ya kanisa tumefika pale, tumezungumza nao, tumefanya nao ibada, si ndio? Bado. Kwa hiyo ndipo pale ambapo tunagundulika kwamba kumbe sisi bado hatujaonekana waziwazi mjini. Tunaonekana ndani ya kanisa na ni masaa kadhaa tu, alafu baada ya hapo tunaenda kubeti. Haleluya kanisa. Baada ya kusema hayo, tutapata ombi.